Nipo katika uga wa Botoro ambapo kuna sub county, michuano ya Sub-county League ambapo Botoro FC inaenda kumenyana na timu ya Kioge FC katika uga huu wa Botoro FC. Kumbuka ya kwamba Botoro FC ni timu ambayo imekuja kwa mwendo wa kasi sana na ni timu ambayo iko na mechi nzuri. Leo nimekutana na mchezaji mmoja wa Botoro FC, ningependa kuongea na yeye kidogo, aniambie kuhusu mechi itakuwaje, kama wao ndio wataokota ama timu nyingine ndio itaokota. Kwanza ningependa ajitambulishe, anaitwa nani? Anaitwa nani player?
Kwa majina naitwa Job Ondicho. I'm the team captain.
Oh, unacheza namba ngapi?
I'm a creative midfielder, position 10.
Oh. Alafu umecheza mechi ngapi?
So far we have played four matches. So we are going to play today. Tafika tano.
Kati ya hizo five matches umeshinda ngapi, umeshindwa ngapi na mmedraw ngapi?
Okay, so far tumeshinda games mbili, tumelose mbili. So today we expect we are going to win.
To win. Oh, sasa kama timu unaona ya kwamba udhaifu wenu uko wapi na strength yenu iko wapi haswa mechi ya leo, mnaokota ama wao ndio wanaokota?
Nikianza wao ndo wataokota.
Wao ndio wataokota. Kama unaanza wewe ni utakuwa unawapeleka.
Eh, mimi ndo Leo wao ndo wataokota leo and then our weakness, most of our players are students. So Unapata hawako kwa team.
wanafunzi. Hawako kwa timu.
But our strength, tuko fit in transitioning the ball. Tuko best kabisa. So like today I believe and we are going to see we are going to win that match because we are going to win this match because our coach today alikuwa mgonjwa, so ukiangalia leo hayuko kwa touchline, but sisi kama players tuta give our best to make sure tume win the match for him.
Sawa sawa. Alafu kama timu haswa huwa mnapitia changamoto, what kind of challenges are you going through the team?
Okay, unajua ni grassroots football, the only challenge is lack of resources.
Lack of resources. Maybe sometimes you feel like you want to have somebody like a sponsor so that they can help you. Oh, now huyu ni player anaitwa Job Ondicho, ni jamaa ambaye ako na talent sana na anachezea timu ya Botoro FC na anacheza nambari ya 8, na kuna namba nyingine unaweza cheza hata tani namba 8, 9?
Okay, I can say I'm a utility player.
You're a utility player.
I can like I say my role model in football is Valverde. He can even play as a right back. So for me, even I can play as a right back, as a number 9.
Number 9.
Like the only position I can't play is only in goal.
Goalkeeper peke yake. Hivyo hata namba 5 Unafunga hapo nyuma.
Even play there. Hapo nyuma na.
Na so far umefunga mabao mangapi kama utility player?
So far I've got one goal, but I've got four assists.
One goal, Four assists. Ah, that is great. Now sasa wale ambao wanakusikiza haswa, ungependa kuambia nini kuhusu na hii timu?
Okay, wale wenye wananisikiza na wananiangalia hapa leo, tunawaambia Botoro is the best team around. So far ukiangalia my jezi imeniandikia, wameniandikia Ondicho.
Ondicho, Ondicho Mwenyewe namba 10.
Number 10. So you are welcome, ukuje tupige mazoezi and then we are even nurturing young talents In this team.
Young talents. Na kuna support ingine mnapata kutoka kwa wadhamini wengine ama nyinyi mnajikanyagia tu haswa mkienda ugenini mechi za mbali?
Okay, the main sponsors are ourselves.
Ourselves.
We don't have any sponsor so far, but if there is anyone who is willing to help, you are welcome.
Sawa sawa. Na umeitamani ungechezea timu gani kwenye mtanange wa SportPesa League?
Oh, kwa SportPesa ningechezea Shabana.
Shabana FC Tore Bobe.
Bobe. But my good friend, my best friend, my brother, Frank Mandela. Right currently anachezea APS Bomet.
Frank Mandela. APS Bomet. Na hii EPL, EPL timu gani ambayo ungependa kucheza?
EPL. Ah, Man
Manchester United. Sawa sawa, nadhani ya kwamba tumemalizia hapo. Nimekuwa na player wa Botoro FC, mchezaji ambayo anajiita utility player. Ni kweli, ndio maana tumetoka mbali kuja kuona hii mechi ya leo. Naomba ya kwamba wale ambao mnatusikiza, tafadhali naomba msapoti hii timu angalau wapate nafasi ya kuenda kucheza mechi za ugenini. Nashukuru sana nawatakia kila la heri, hiyo mechi mtashinda.
Asante sana.
Sawa sawa.